Shujaa wa familia ama shujaa wa ukoo. Mwambie jirani yako, shujaa wa ukoo wenu unaweza ukawa wewe. Mtikise kabisa, mwambie kamanda, shujaa wa ukoo wenu unaweza kuwa wewe. Mwambie usikize vizuri leo, shujaa wa ukoo wenu unaweza kuwa wewe. Kimsingi somo letu litatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 yote ndipo somo linapotokea. Anasema, wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Biblia inazungumza habari za kabila mbili, kabila moja kabila ya Israeli na kabila ya pili kabila ya Wafilisti. Na inasema Wafilisti wakapanga vita, wakajikusanya katika mlima fulani, na Waisraeli wakajikusanya mlima mwingine, na katikati yao palikuwa na bonde. Miaka ile amiri jeshi mkuu ndiye alikuwa anapigana. Miaka hii rais anajificha Ikulu, alafu wanajeshi ndio wanatangulia mbele. Lakini miaka ile amiri jeshi mkuu ama mfalme ndiye anaingia mbele vitani. Sasa Wafilisti wakapanga vita upande mmoja na Waisraeli wakapanga vita upande wa pili. Vita hii ilikuwa vita ya kimwili kabisa, mnaonana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiendelea kusoma hapa, Wafilisti wanasema hivi, tunakuja kupigana na ninyi, ikiwa mtatushinda tutakuwa watumishi wenu, na ikiwa sisi tutawashinda mtakuwa watumishi wetu. Haleluya. Nataka unielewe kutokea mwanzo. Manake hii ni vita ya hatima, the war of destiny. Ama utaendelea kuwa huru ama utatawaliwa. Halo? Ama utaendelea kuwa huru ama utatawaliwa. Kwa hiyo ikiwa utashindwa vita, basi utatawaliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa na nyumba yako unapelekwa utumwani, utakuwa unaambiwa kachote maji, kakande unga wa mkate, yani utatawaliwa, huna uhuru tena. Kwa hiyo kabila la Filisti na Israeli wanapigana kwa ajili ya hatima ya baadaye. Kwa hiyo sasa nani anayeshinda? Je, anashinda Israeli ama anashinda Filisti? Swali liko hapa. Biblia inasema katika ule mstari wa 4, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri 1. Hizi ni futi 8 mpaka 9. Maana yake maeneo haya hivi. Huyu mtu akatokeza sasa. Na alipotokeza, mstari ule wa 5, alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, kwa maana alikuwa na kofia kichwani mwake, na alikuwa amevaa dirili ya shaba, ile nguo ambayo unaona FF amevaa kifuani. Na inasema ya kwamba na uzani wake ile dirili ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 na za shaba, kilo 57 kifuani mwake. Sikiliza vizuri. Wewe kilo 20 unafanya Zidisha mara mbili, make debe mbili, sawa sawa, alafu ongeza na kilo zingine 17. Ile aliyovaa kifuani peke yake ilikuwa ina kilo 57 hivi kwa kukadiria. Ndiyo ngao yake ya kifuani ya kujilinda nayo. Nataka upige picha ujue huyu mtu alikuwa na nguvu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari ule wa 6, amevaa makamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Mstari wa 7, na mti wa fumo lake ulikuwa mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa na shekeli 600 za chuma uzito wake. Ule mkuki aliyokuwa anatumia ulikuwa na kilo kama 6 hivi, mkuki wake. Ndio nasemambia sasa uanze kupiga hesabu ili jamaa lilikuwa la namna gani. Alafu utamwelewa Eliabu kwa nini aliogopa. Utamwelewa kwa nini aliogopa. Utamwelewa kwa nini Elishama aligwaya kabisa kakaa chini. Utajua kwamba kwa macho ya mwili jamaa alikuwa anatisha kwa habari ya kutisha, na kwamba ukimwangalia unasema ole wangu nipite wapi. Tunaendelea. Mstari wa 6 ule sijamaliza. Na kichwa cha mkuki wake kilikuwa na shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akatangulia mbele. Mstari wa 8, naye akasimama akapiga kelele, majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti, nani si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kwa maana nyingine, jichagulieni mtu mmoja aje apigane na mimi. Mstari wa 9, kama akiweza kunipiga mimi na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane naye. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita imekolea sasa. Yule bwana aliyepanda anatokeza hadharani, anawaambia, ninyi ni watumishi wa Sauli na mimi ni Mfilisti. Nipeni mtu basi, nipeni mtu mmoja tupigane naye, na ikiwa atanishinda na kuniua, sisi Wafilisti wote tutawatumikia ninyi. Kila mmoja atapata house boy, house girl, wa kufagia, kuchota maji, kufyatua matofali, kujenga. Hutamlipa, tutakutumikia bure. Lakini anasema ikiwa sisi tutawashinda, basi ninyi wote mtakuwa watumishi wetu. Huyu bwana alikuwa anajiamini kiasi gani? Pima maneno yake. Pima maneno yake. Huyu bwana alikuwa anajiamini kiasi gani? Anasema ikiwa mtanipiga mimi, sisi wote tutakuwa wafanyakazi wenu. Unataka house boy, unataka house girl, unataka mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi, mchunga kondoo, wa kulisha kuku, wa kufagia nyumbani kwako. Yaani wewe sema unachotaka, sisi wote tumejitolea, tutakuwa watumishi wenu, tutawatumikia. Huyu bwana alikuwa anajiamini sana. In fact, tunaweza tukasema alikuwa anajiamini kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita hii itaamua nani awe mtumwa, nani awe bwana katika vita hii. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Ama wewe ni bwana wa wale watu au wewe ni mtumwa wao. Wakiamua usilale hulali, wakiamua usifanye biashara hufanyi, wakiamua usije kanisani huji. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unataka kuwa mtumwa ama unataka kuwa bwana? Sijajua. Sijajua. Wewe unataka kuwa bwana ama unataka kuwa mtumwa? Watakaloamua kwako ndilo watakalolifanya. Wakiamua kukupiga kichomi usiamke, wakakupiga kichomi na huamki. Je, unataka kuwa mtumwa au unataka kuwa bwana? Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 10 nasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu. Mstari wa 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Wakafadhaika na kuogopa sana. Wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrati wa Betlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanne. Yeye mwenyewe alikuwa mzee wa siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana Sauli kwenda vitani, na majina yao wanne hawa waliokwenda vitani yalikuwa ni haya. Mzaliwa wa kwanza aliitwa Eliabu, wa pili aliitwa Abinadabu, wa tatu aliitwa Shama. Hawa ni watoto wakubwa wa Yese waliokwenda vitani pamoja na mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Daudi huyo alikuwa mdogo wa wote katika hao watatu waliokuwa wakubwa wakifuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi awalishe kondoo za baba zake huko Betlehemu. Na yule Mfilisti hakukaribia asubuhi na jioni hakujitokeza. Na yule Mfilisti hakukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku 40. Maana yake anatokea siku ya kwanza anaambia nipeni mtu basi nipigane naye, Waisraeli wananyamaza kimya. Anatokea siku ya pili wananyamaza kimya. Anatokea siku ya tatu wananyamaza kimya. Akatokea kwa siku 40, Waisraeli wote wakanyamaza kimya. Wako na mfalme, wako na jeshi, wako na silaha, lakini wakanyamaza kimya. Manake walikuwa na hofu, waliogopa, walisema nani awezaye kupigana huyu jamaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo leo. Ndivyo ilivyo leo. Pana mtu mmoja, mtumishi wa shetani mmoja, mchawi mmoja, mlogaji mmoja, mshirikina mmoja anajitokeza. Anawaambia ukoo wenu hamtasonga mbele. Ninawaapia kwa miungu yangu hamtasonga mbele, hamwendi. Baba yako anasema yule jamaa ni mchawi mkubwa sana, usiongee, nyamaza kimya. Mama anasema wewe unapita pita mbali, yule jamaa ni mtu wa hatari. Unaona kaka yako alimfungaga, wasije kukufunga na wewe. Unaona mjomba wako alimfanyaga vile, wasije kukufanya na wewe. Na wote wakanyamaza kimya, wakasema haiwezekani, huyu bwana ameshindikana. Siku ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, mwezi ukapinduka. Jamaa wanasema hawezekani, hawezekani. Kila mmoja akitaka kutoka, jamani, kitokea pale unaliangalia sasa, mimi ndio niende kufa? Hapana, siendi. Siku 40 Goliath anatokea, hapana anayetokea katika Israeli. Kimya.
Kimya. Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie unaweza kuwa shujaa wa ukoo wako leo. Mwambie unaweza kuwa shujaa wa ukoo wako ulioogopa leo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 40 days. 40 days. Hakuna mtu anainuka. Shama kimya, Eliabu kimya, na mfalme kimya. Biblia inasema mfalme alikuwa na mavazi mazito hayafiki ya Goliath, lakini wote kimya. Mwezi ukaisha, ukaanzwa mwezi wa pili, wote wako kimya. Wanasema Bwana, nani awezaye kushindana naye? Nani awezaye kushindana naye? Nani, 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 nani? Mstari wa 17, ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate 10, ipeleke kwa upesi kambini kule kwa ndugu zako. Ukampelekee pia akida wa elfu hiyo jibini hizi 10, ukawaangalie wana hali gani, kisha uniletee taarifa. Wakati ule hapana simu, hapana message, hapana radio call. Ukitaka taarifa unatembea, unakwenda, unapata taarifa, unageuza, unarudi. Kwa hiyo Yese akamwambia mwanae Daudi wa mwisho, mtoto wa miaka 16, akamwambia sikiliza, chukua yabisi hizi, chukua na mikate hii, chukua na jibini hizi, wapelekee ndugu zako na mkuu wa jeshi elfu, mkuu wa jeshi elfu wapatie. Kisha angalia hali zao, uniletee taarifa. Je, wako salama? Vita inaendeleaje? Je, wamepiga au wamepigwa? Daudi akaondoka, akabeba kapu lake. Lengo lake ni kupeleka mikate. Haleluya. Lengo lake ni kupeleka mikate vitani ili wale wapate nguvu wapigane, si kwenda kupigana. Daudi alikuwa mchunga kondoo. Daudi alikuwa na miaka 16. Shike mkono jirani yako, mtikise, mwambie jirani usijidharau. Mwambie jirani usijidharau. Mwambie jirani usijidharau. Daudi akabeba kikapu chake cha mikate akaondoka.